Tumalizie Kurasa kwa hili. Soko la samaki la Msasani jijini Dar es Salaam limeshindwa kuendelezwa kutokana na kile kilichodaiwa kwamba ni fedha zinazokusanywa kama ushuru kutorejeshwa kwa ajili ya maendeleo ya soko hilo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa soko hilo Bwana Mohamed Njuga wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa kuelezea ni namna gani soko hilo kwa sasa lilivyokosa maendeleo.
Soko hili linachukuliwa ushuru. Kwa hiyo katika kuchukuliwa ushuru kuna ushuru mara mbili hapa. Kuna ushuru wa upande wa wavuvi na ushuru upande wa wafanya biashara. Unaona? Kwa hiyo ushuru wa upande wa wavuvi ni kwa ajili ya usafi kwa sababu kuna masoko mawili, kuna soko la wafanya biashara ambalo la halmashauri na kituo cha samaki ambao ni manispaa. Kwa hiyo BMU kama BMU, maana hapa kuna BMU na soko. BMU kama BMU wao walikuwa wanatakiwa waletewe 20% kwa ajili ya usafi, ushuru wa samaki ule 20% irudi kwenye BMU kwa ajili ya kufanya usafi. Na soko nako kule walikuwa wanatakiwa waletewe 15%, unaona, kwa ajili ya usafi sokoni. Lakini zote hizo kwa upande wa soko toka 2016 mwezi wa 10 hizo zilisitishwa mpaka leo haziji tena.